Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa support yako nzuri. Leo nataka tuongelee jinsi ya kudekeza mume. Unajua watu wanasemaga hata ukilidekeza linaenda. Yaani ni hivyo, ndo kauli zetu sasa ya kike kwamba mimi siwezi kupoteza muda kumbembeleza mwanaume. Kwa sababu mwanaume ukimbembeleza au ukimdekeza, maana halisi ya kudekeza ni kubembeleza. Kwa hiyo ukimbembeleza anaweza tu hata akijisikia kwenda anaenda kwa wengine. Kweli ataenda, lakini mwisho wa siku hata kama ataenda, bado kumbukumbu yake itakuwa iko, yani wewe upo, unaelewa? Atakuwa muda wote bado anaendelea kufikiria madekezo yako, ataendelea kufikiria unamuhendo vipi, unaelewa? Kama mwanaume unamwacha ajiendo yeye kila kitu, sijui kama anaweza akakukumbuka. Kama anarudi nyumbani kwa wale ambao mmeolewa, unamwangalia tu hivi na macho, unamsindikiza, anaweka kikoba chake, unamsindikiza, unarudi huku, anaenda, wewe unamwangalia tu. Sifikiri kama atapata mwanamke ambaye anaweza akamdekeza akakukumbuka wewe. Kudekeza ni kupetipeti, kubembeleza, kumfanya mtu ajione kama bado hajakua wakati ni baba jitu zima lina madevu kao Osama. Lakini mwisho wa siku tu kwa sababu anapetiwa petiwa na mke wake, anajikuta na kuonekana kwamba yeye bado mdogo tu kila siku. Kwa hiyo basi ni vizuri mwanamke ukaanza kudekeza mume wako. Kumdekeza panaanzia anapotoka kazini, labda utamdekeza kwa staili hiyo kwamba bado ni mtoto, utamwekea vikaranga, utamwekea vijuisi, utambembeleza. Unajua mtu saa nyingine hauli amechoka, mwambia siri. Wanawake wengine mambadidu, utasikia hauli, kweli huli kabisa siri, basi tuweke kwenye friji vitakusaidia hata kesho. Yaani habembelezi, yani hana muda wa kumwambia mtu kula hiki chakula kitakusaidia hivi na hivi, hana. Kumbe amekwambia siri, anakutega tu, anataka ile basi onja kidogo, onja basi, kula basi, unajua onja hii imekuwa tamu, umeona? Yaani kuna vitu unamfanyia mtu mpaka anajihisi kama bado vile hajakua. Kumbe kakua, ni mtu mzima huyu, anajitambua vizuri, lakini wewe jinsi unavyompeleka, unaelewa? Ona hii, haya amelala. Unalala kweli? Hem tuone mchanga. Mwanaume anasikia kwa mimi nishazoea nikipanda kitandani mpaka nifute miguu vizuri. Maana nikipanda mama ananiambiaga hebu nione michanga kwanza. Naelewa? Unasikia joto? Hapana sisikii, labda anaweza kwambia nasikia. Una uwezo mzuri wa kumwashia feni au ukamfanya tu sikio anajitolea kumfanyia hivi tu yani akapata joto mtu akalala. Unaelewa? Baridi. Tunauaga joto Mtu analala. Kwa hiyo kuna vitu unaviona vidogo sana unavyoenda kuvifanya kwa mtu. Unaviona ni vidogo hivi, lakini kumbe ni vikubwa eti. Yaani hata tu wewe kujiegemeza kwenye ubavu wake, yani ni kitu kingine. Yaani mwanaume anaona kananipenda. Kalivyojibanza hapa kama kakuku kalikokosa mama. Kama unajibana pale kwenye ubavu wake pale unalala. Kwa hiyo anaona kama anapendwa mpaka kiasi kwamba anaona huyu mwanamke bwana nikimwacha huyu kupata kama huyu ni kazi. Unafanya mengine makosa makubwa, lakini anafikiria atakuachaje, kwa sababu anajua akikuacha kupata kama wewe ni shughuli nyingine. Kwa hiyo utakuta tu anasema haya yataisha mke wangu, unajua utajifunza, yatafanyaje, yatapita. Kwa hiyo kuna ulazima kubembeleza waume zetu kabisa. Si kumbembeleza anapotaka pesa tu ya kwenda saluni, si kumbembeleza anapotaka pesa tu ya kwenda kufanya shopping. Hapana. Mbembeleza pale tu ambako unaona panastahili kubembelezwa. Panastahili. Saa zingine mwanaume anachoka hata kuvaa nguo nzuri, anachoka. Kwa hiyo ni wajibu wako kumbembeleza kwamba baby, vaa hii nguo. Hii nguo ukivaa unapendeza, unajua. Hebu ona, unajiweka kwenye kioo. Ona mimi nilivyopendeza. Sasa wewe utakuwaje? Yaani unamchezeshea zile karata za utoto. Unaelewa? Unampa yale mambo ambayo alifanywaga utoto huko na mama yake. Kwa hiyo unamkumbusha. Saa zingine kuna baridi, unamkumbusha kuvaa sweta. Anaumwa, mkumbusha kumeza dawa. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuendelea kufanyaje, kumdekeza. Lakini kuna watu wanapikiaga waume zao kama wanapika wanawapikia manguruwe huko mazizini wanapopika. Yaani mtu anajiuliza mara mbili, hiki chakula anaenda kula nani? Nani anaenda kula hiki chakula au nguruwe? Kumbe anaenda kula mme ambaye anaachaga hela yake hapa nyumbani ya matumizi ya kula. Wanawake tunaendekeza michezo, wanawake tunaendekeza vikoba. Mtu ana vikoba vinne hana kazi, Anategemea hela ambaye anaachiwa na mume wake ndio aipeleke kwenye vikoba. Hela ambaye anaachiwa na mume wake hiyo hiyo ale, hiyo hiyo apeleke kwenye michezo. Tupunguze michezo ili angalau tuwalishe hawa wanaume kutokana na salio lake analoliacha. Mwanaume anaacha 10,000. Wewe unachokifanya kila siku ni kubandika maharage, matembele, halage, tembele, halage, tembele, dagaa. Halafu mume, kwa sababu ni mume amekuachia 10,000, unaenda kumlia nyama robo usiku unamkaangia. Na mtoto wa mjomba wangu, sitaki kumtaja, na wajomba wengi sana. Na mtoto wa mjomba wangu tunashangaza tu kwa tabia hiyo. Ukienda nyumbani kwake anapika maharage, anapika dagaa. Alafu usiku utasikia tu muda ule ambao mume wake anataka kurudi, anakaanga kinyama chake nusu. Hiyo nyama nusu. Anachota vipande 6, anaweka kwenye sahani, alafu nyingine anatia kwenye hotipoti. Kwa hiyo kesho tena jioni anampashia tu. Kwa hiyo sasa mjomba alikuwa anajua si kila siku pale ndani tunakula nyama, kwa sababu kila akirudi anakuta nyama tu, yeye anakula nyama tu. Sasa siku hiyo mtoto amechoka. Akamwambia, "Hii baba, wewe kila siku unakula nyama peke yako, yaani si kila siku tunakula maharage." Niulize, hiyo ndoa ipo? Niulize tu kwamba hiyo ndoa mpaka leo ipo. Baba akapiga hesabu za 20,000 kwa siku, akagundua kumbe mwanamke ana michezo 6. Kwa hiyo ile hela anaibeba anaipeleka kwenye michezo. Sasa hiyo pia sio vizuri. Tena sio vizuri kabisa kabisa kabisa, naipinga sana hii kitu. Jitahidi kutengeneza nini? Mazingira ya kumpikia mume wako vizuri. Nje ya hivyo mapishi. Kuna mwanamke akipika mchuzi wa nazi haueleweki. Hii ni nazi au mafuta? Haueleweki. Anapika chuzi kama mtoruvu. Mtu akipeleka tonge hivi linashuka mpaka huku. Mamangu anapenda kusema ziwa Nyasa. Kwamba he, umetupikia leo mchuzi ziwa Nyasa. Yaani tunaweka hivyo fu kama tunaenda kutafuta vikambale hivi. Yaani unaenda kutafuta nyanya sijui lile rosti unapeleka kama unaenda kutafuta vikambale. Jamani, pikeni rosti lieleweke. Mume anapikiwaga peke yake kama mjui, niwape siri. Hawa wanaume ukiona una watoto wengi, jaribu kutafuta njia ya kumpikia mwanaume peke yake. Asikie sasa ameoa. Sababu mchana anakula kwa mantirie, asubuhi anakula kwa mantirie, usiku anatakiwa ale nyumbani. Sasa anarudi nyumbani tena anakutana na chakula kile kile kama cha mama ntilie. Kwa hiyo saa zingine jitahidi hata kumpikia mwanaume peke yake. Na mume mara zote tunaambiwa achanganywi chakula. Hasa kama hachanganywi chakula ina maana mume anapikiwa chakula chake, si ndio? Usiwe mvivu. Nunua kama nyama yako umenunua nusu, kama watoto wanapenda mchuzi basi tenga hata vipande ngapi hivi. Peka nyanya lako, karoti, kitunguu saumu, sijui pilipili manga, pilipili mtama, ili mradi nyama ipate ladha. Sijui naeleweka humo, tia tia humo makorombwezo. Angalau lile rosti likifika mezani mume ajirambe. Lakini mnafika mezani anakuuliza alipika nani hiki leo? He? Imekuwaje? Kwa hiyo mapishi wapendwa, lakini vile vile sehemu ambayo mume anaenda kula, hata kama ana chumba kimoja. Kuna watu sahani za udongo toka zilivyowekwa kwenye makabati huko hazitolewi hizo sahani, zina miaka na miaka. Yaani hizo ni za wageni. Mume anapewa kwenye plastiki, chombo cha plastiki, chai kikombe cha plastiki, ugali anawekewa kwenye sahani ya plastiki. Jamani, mume halewi kwenye vyombo vya plastiki. Mume hawezi kula chakula ukamwekea kwenye chombo cha plastiki wakati mavyombo ya udongo yamejaa. Mtu hata kama chumba kimoja, chakula cha mume kinawekwa kwenye sinia nzuri lenye maurembo. Si unaeleweka? Ndio unaweka sahani yako pale ya udongo. Hata kama umpika wali, usimchanganyie mtu humo michuzi humo, masamaki umemwekea humo. Hapana, kawali kidogo pembeni hapo unaweza kumwekea kama karoti vya kupamba siku moja moja, unamwekea kama kakaroti kidogo kakupamba. Kama ni mpenzi wa mboga za majani, zile mboga zinatengenezaga ua nzuri. Huku unaweka kidogo, huku unaweka kidogo, huku unaweka kidogo, huku kidogo. Kwa hiyo kale kaukijani kale kanaenda kuvutia ile sahani yako ya chakula. Si unaeleweka? Alafu kitu kingine, mchuzi sio unamchanganyia tu mtu kaenda kumlisha mbwa huko zizini. Mwekee kwenye vibakuli vizuri vya udongo, unamwekea mme, anakula. Kwanza akifika tu unamwambia baba amka chakula, akikiangalia anasikia njaa. Yaani kukitazama anasikia tu yani hiki chakula Mungu wangu nile mpaka nishibe. Lakini mtu anamwandalia chakula akikitazama anahisi kama kushiba vile, yani hajielewi, yani anaona sasa mimi nimewekewa nini. Kwa hiyo hata majagi unayempelekea mume jagi la maji ya kunywa, jaribu kuliweka kwenye hali ya usafi jagi. Hata la kunawia, unapoenda kumnawisha mtu mikono, jitahidi kuweka jagi kwenye hali ya usafi. Tunaambiwa vitu vyote fanyeni, lakini kwenye mambo ya usafi wa kuandaa chakula, maji ya wenyewe tunataka Wangoni tunapenda kusema mzee, yani maji ya mzee. Tusikie hii meza anakulaga mzee, anakulaga baba. Kwa hiyo lazima pawe pana Pana usafi kidogo, unaelewa, pawe pana maandalizi mazuri hata kwenye kisahani na vitu vingine. Lini malize? Si imejaa hiyo.
Maliza.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.